Yo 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 yo, inakuwaje? Hey, fresh. Bwana, siku zote mimi nafahamika kama Shinestar Murume, ukipenda zaidi bwana, wengi pia wananiita Lewis the Presenter, au sio? Ndani ya Newsline Media siku zote bana. Bwana, tuko hapa bwana, tunafanya mambo yetu kama kawa kama dawa, au sio? Bwana, kumekishiwa kwamba bwana mmepata entertainment moja safi ya kukata na shoka, au sio? Na bwana, hapa niko na trendings kibao, hapa niko na mambo ambayo yamekiendelea. Si unajua, ukisikia tu Shinestar Murume unajua bwana anatokea wapi? 012. All the way from Meru Maua, au sio? Na bwana, kuna story imekuwa ikiendelea na hii story nitasema kwamba tutaizungumzia. Hii story imekuwa ikiendelea na mimi nipata nikiwa huku diaspora, au sio? Bwana, yeti ikinifikia nikiwa diaspora bwana, lazima tuizungumzie, lazima tujue ni nini bwana kinaendelea huko Meru. Ni baada ya story fulani ya mama fulani, video zake kuweza kutrend pale. Mama anafahamika kwamba na kutoka Lare. Lare na Maliwa na kwetu si mbali sana. Ya, si mbali sana. Ni mahali ambapo unaweza angalia hata kwa upeo wa macho bwana, au sio? So bwana, nikaamka asubuhi moja tu juzi, nikakuta trendings kibao bana pale Meru Maua. Hebu kwanza nikunywe maji juu hii story. Naangalia bwana, nacheki randa, what is not happening. So mimi naangalia, natafuta marafiki zangu bana, bana vipi Meru umefanya nini bana? Kwa sababu nikiangalia mitandao ya kijamii kila mtu ana post anasema ai Meru, Meru is trending, Meru is trending, Meru is trending. Bwana, kuchunguza ama kwenda kufuatilia sana eti yule mama bwana, mama pale, mama mboga amechukua video zake pale na ziko katika mtandao wa kijamii, kila mtu anaangalia, kila mtu anawatch, kila mtu anaongelelea. Na sasa na swali likabaki, mbona akafanya hivyo? Je, alifanya hivyo kimakusudi ama ni nini haswa? Watu wengi wakaanza kumkashifu, watu wakaanza kuongelelea. Na pia vile nimepata taarifa kwamba hiyo siku watu wa mahali ambapo wanaishi waliweza kupandwa na ni kama asiri ilishika sana. Yeah, asiri ilishika na walikuwa wanataka kumfanyia mabaya kwa sababu pale walienda wakiimba, wakipiga kelele, wanataka pale sijui walikuwa wanataka kufanya nini, sitasema ni nini kwa sababu mimi siko sure ni nini walikuwa wanataka kufanya. Ndio polisi wakakuja wakamchukua wakamtorosha. Sasa kama jana ama juzi tena huyu mama ameweza sasa kuongea. Mama yetu pale ameongea na akasema kwamba bwana, mimi naomba munisamee. Mimi naomba munisamee. Akasema kwamba ni mtu aliweza kunidanganya, ni mtu aliweza kunidanganya, akaniambia kwamba hii ni biashara. Akaniambia kwamba nikimtumizi video atanitumia 20K. Na mama pale kulingana na maneno yake anasema kwamba yeye anapitia shinda sana, anapitia shinda sana, watoto wake pale anafaa kuwalipia school fees pale, ana pesa. So akasema kwamba hii deal ya 20K, hii deal mimi naona si mbaya. Hata nikifanya hivi, hii kitu bana, hii kitu ni rahisi sana. Hata nikifanya, nitafanya tu na labda nimtumie, anitumie 20K zangu na story fanya nini? Story ishe. Mimi nasema maneno kulingana na mama vile alivyosema katika interview yake pale. Yeah. Sasa kumbe baada ya kutumia yule mtu zile video, sasa kulingana na maneno ya mama akamwambia sasa naomba na mimi unitumie nini? 20K zangu. Bana, yule jamaa akamwambia kwamba usiponitumia 2000, 2000 Kenyan shilling, au sio? Bwana, nitaweza kukuexpose. Na ndio hatimaye, kwa sababu yule mama hana pesa, yule jamaa akaweza kuexpose zile video za kwake. Sasa mama anaomba apology akisema kwamba bwana, naomba Wakenya muweze kunisamee. Bwana, naomba muweze kunisamee. Lakini kivyangu mimi kama Shinestar anasema kwamba yule ni mama yetu, na kweli kama ameomba msamaha basi tumsamee tu, kwa sababu wengi ambao wanamkashifu najua tu labda ni kurekodi wa mrekodi, lakini hizi vitu mnafanya, hizi vitu tu mnafanya chini ya maji. Hizi vitu mnafanya. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba ni fundi wa simu alienda aka nini zile vitu. Sasa sijui kama kwa hizo stories zote mbili tujui ni ipi ya ukweli na ipi si ya ukweli. Lakini Ukweli ni kwamba mama ameomba msamaha, mama ameomba radhi, mama anaomba asamewe. Na ni kweli kama yeye amekubali amefanya makosa, asamewe tu, kwa sababu yule ni mzazi, ako na watoto. Yeah, na maisha yataendelea, au sio? Tumsamee tu. Na bwana, katika Newsline Trendings kuna story fulani imekuwa ikiendelea hapa. Babu Owino. Babu Owino ambaye bwana ni MP wa Embakasi kama sijakosea. Juzi tu ameingia kwenye mtandao wa kijamii kwenye live yake pale Facebook, live yake YouTube pale, na kufunza hesabu. Kufunza hesabu. Baada bwana kuanza kufunza ile hesabu, tumeona Robert. Tumeona Robert. Robert pale ameingia. Robert Lai ameingia pale, akaanza kumkashifu akamwambia kwamba bwana wewe hauna ruhusa yoyote ya kufunza. Wewe hauna TSC number. Haujakubaliwa kufunza. Wewe si mwalimu. Naye Babu Owino akamjibu akamwambia kwamba bwana mimi bwana elimu yangu iko juu hata kuliko ya walimu. Akasema kwamba elimu yangu bwana mimi iko juu kuliko hata ya walimu. Babu Owino anasema kujiaminia msee. Lakini Babu Owino na hiyo hesabu anaipiga. Na kitu cha kushangaza kwamba Babu Owino hatumii calculator. Mimi nakumbuka mimi wakati wa nikifanya KCSE hiyo miaka ya nyuma huko. Mimi nakumbuka niliingia na nini hiyo calculator. Mimi nilitoka bila kuitumia mahali. Sikuona, mimi sikuona hiyo, sikuona hiyo hesabu ilikuwa na nini. Si tukaambia sijui tuingie sijui na mathematical sijui table sijui nini. Mimi sikuitumia, sikuona ni wapi tunatumia hiyo mathematical table bwana. Lakini kuna mwingine naye hatumii, Babu Owino anachora hivi, anachora hivi. Anaichora hivi bwana. Watu bwana huko ni werevu bwana. Watu ni genius. Lakini pia mimi naweza wafunza. Pia mimi naweza funza. Pia mimi nita plan nione labda naweza funza. Unajua by the way mimi naweza funza. Biology mimi si mbaya pale na chem. Si mimi si mbaya. Ni vile tu nimenyamaza nikaona. Lakini ikifikia paper 1, wakifika kufanya paper 1, nitaingia live yangu. Ingia Shinestar live pale chemistry pale paper 1, chemistry paper 2. Na Kimeru pia, kama kuna wanafanya Kimeru, unajua kuna mimi nikiwa shuleni primary nilifanya Kimeru. Hey, Kimeru ilikuwa ngumu. So kama kuna wale waliendelea na hiyo subject, pia Kimeru itakuja niwafunze. Ama ni aje. So bwana, mimi sina la ziada. Nimesema kwamba tuweze kuzungumzia hiyo story ya hiyo mama ambayo trending zinaendelea kidogo na tuone vile kutakuwa. Mi langu tu bwana ni kuwatakia kila laheri na kuambia bwana muendelee kufuatilia Newsline Media siku zote bwana, au sio? Newsline siku zote. Yeah. Na mimi pia Shinestar bwana nifuatilie kwa mitandao yote ya kijamii, ukipenda YouTube bwana pale TikTok, Facebook, niko kila mahali bwana, au sio? Instagram bwana unifuatilie huko. Niko pia Telegram. Si kama kuna namba yangu Shinestar join Telegram. Bwana. Hii wiki watu wamejoin sana kwa sababu hiyo trending ya Meru. Watu wa tabia mbaya nishawajua. Wale watu wote nimeona wamejoin Telegram hii wiki. Nyinyi bwana. Nyinyi, niko na nyinyi. Anyway, lakini nikimalizia kwamba nitaambia kwamba siku zote bwana jifunze kuishi peke yako. Siku zote jifunze kuishi peke yako na usitarajie wakupende jamani. Usitarajie wakupende. Kama wakupendi basi achana nao. Mungu anakupenda. We jifunze tu kuishi peke yako. Saa zingine unaweza kuwa unajilazimisha kwa watu, saa zingine unaweza lazimisha labda mtu akupende, lakini kila mtu akona sababu zake za kutokupenda. So usilazimishe pendo, usilazimishe penzi, usilazimishe mtu yeyote yule akuwe rafiki wa kiume wa kike. Kama yeye anaona bwana haufai, achana tu na yeye bwana, au sio? Lakini siku itafika bwana. Siku itafika atakutafuta atakupata bwana. Mimi nafunga. Tukutane next episode kwenye Newsline Trendings. Bwana, siku zote mimi nafahamika kama Shinestar Murume. Ukipenda zaidi mimi nafahamika kama Lewis the Presenter. See you